هي زوجتي عنوانها عنواني، وحبيبتي بستانها بستاني.
Kutoka katika studio ya Faidika na Mawaidha, Shekhe, tunalahidh katika harusi nyingi bwana harusi yale maneno ambayo anayozungumzishwa na shekhe anakuwa hawayajui, yani mfano atambua naam,
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu. Hii ni pointi nzuri sana, na hii ni katika adabu ambazo tutaka tuzungumzie, na hii iwe ni adabu ya tano.
naam, naam,
Katika adabu ya tano, bwana harusi ajue yale maneno yanayosemwa wakati anapofungishwa ndoa.
naam,
Sio anakaa anazunguka mjini, anakwenda anarudi, yote anayafanya isipokuwa maneno yale muhimu ambayo anaeleza. Mtu mwingine anaambiwa qul naam, na yeye anamwambia shekhe qul naam.
naam,
Sasa qul naam nini maana yake? Sema ndiyo, sema nimekubali. Na yeye anasema, anamwambia shehe sema nimekubali, sema nimekubali, sema nimekubali.
sema nimekubali,
Hiyo harusi itakwisha, maana haiishi. Halafu wakati mwingine anaambiwa yale maneno ndani yake kuna mithaq, kuna ahadi ya kwamba yeye anajilazimisha kukaa na yule mwanamke na haki zake zitakuwa juu yake na wajibu wote atamtekelezea, atakaa naye kwa wema na atamfanyia kadha na atamfanyia kadha.
naam, naam,
Ile ni ahadi mtu anachukua pale mbele za watu.
naam,
Sasa kama yeye atakuwa hajui yale maneno, faida yake nini yeye kukaa pale? Ikawa analakinishwa kama kasuku.
hamna faida.
Kwa hivyo rajaan, wale wanaoingia katika ndoa rajaan, yani tunawaomba wachukue time kidogo wapitie kabla ya kuja katika ndoa.
Naam,
Ala la akali hata awe amekuja anajua maana yake, kama hataweza kuyahifadhi.
naam, barakallahu fik.
يا أم أبنائي وروضة مهجتي وشريكتي في الفرح والأحزان.
Jazakumullah khair.